Nazungumza na wewe ambaye unayetaka kuondoka kwa nyumba yako, wewe mama, sikiza sauti ya Mungu. Mungu anasema hapo ni kwako, na kutangazia jioni ya leo, ujue hapo ni kwako, hapo ni kwako. Mawimbi hayo ni ya kukujulisha ya kwamba kabisa ukikaa hapo ya kwamba utakuwa unashuhudia Mungu ndo amenisaidia nikakaa hapa, Mungu ndo amenisaidia nikashinda. Nazungumza na wewe nikiwa mama, mapito nimeyapita, milima nimeipanda, nikaona Mungu akiyeyusha na akiwa tambarare. Kwa hivyo wewe mama ambaye umefunganya vitu vyako mahali ulipo na ukasema hapa sikai tena, maanake kila mtu amenunikia, hata mume wangu ameshikwa, ametekwa nyara. Basi siku ya leo ni mitego hiyo inateguka, na hapo kunakuwa kwako, inateguka kwa damu ya mwana kondoo. Kila ndoa ambayo imetangaziwa na shetani kwamba wakati huu ama Disemba haitafika kama haijavunjika. Siku ya leo neno la Mungu linasema ahadi za Mungu ni za milele, na kwa imani ya huyo mama na huyo baba ndoa yao haitavunjika. In the name of Jesus Christ, hakuna ndoa itavunjika. Mipango yote na siri zenu mnaopigana na hiyo nyumba tunategua sasa katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo, magonjwa ambayo umepitia wewe mama, wewe baba, kijana, magonjwa ya uvimbe, na Mungu ameahidi kukuponya. Hiyo ni ahadi yake, yanayeyuka sasa. Uvimbe, saratani inayeyuka kwa jina la Yesu. Sukari inayeyuka katika jina la Yesu. Presha, maumivu ya mshipa yanakuachilia kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za giza, majipu ya kiuchawi, kila ahadi za waganga na wachawi waliosema wataenda mpaka wafike wapi, siku ya leo ni reverse mpaka kwa waganga wao. Wewe unayeteswa na waganga na wachawi, kuna waka moto katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ishuke popote ulipo, haijalishi umefungwa miaka mingapi na adui, na kukumbusha kwa kisima cha Bethesda ni miaka 38. Pokea uhuru wako, toka kwa kitanda, pokea uponaji wako. Magonjwa ya damu, hiyo damu inayotoka kiuchawi, yey, Jehova simamisha katika jina la Yesu. Hata yale sijataja leo, nguvu za Mungu unazisikia na ziko hapo. Amini. Wewe ambao una mtoto, shika matiti yako utanyonyesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vifafa, kuzimia, TB, yay, katika jina la Yesu Kristo. Na amani ya Mungu ikuandame na amuru kuwe mwangaza kwa kila msikilizaji anayenisikia. Mwangaza wa Bwana ushuke kila mahali msikilizaji alipo. Mwangaza wa Bwana mahali ulipo, na giza limeshindwa. Kwa jina la Yesu tuamini, Bwana ametenda.